7, 8, 9, 10. Bado 35.
Simba namnunulia Polo.
Eh? Unasemaje?
Namnunulia Sanda FC.
Unamnunulia?
Sanda FC.
Eh bwana, ngoja, umekubali kwanza hilo jina. Umekubali hilo jina?
Kubali, kubali, kubali.
Sema umekubali. Nini? Umebadili tayari? Yaani kununua jezi tatu umebadili? Ah, mwanangu. Eh bwana, umekubali Yanga Afrika tena?
Yeye ni Yanga Afrika.
Ah. Eh bwana,
Nimeenda kuchukua.
Piga jezi basi tuone.
Nenda kuchukua sasa, mimi sienda kuchukua.
Hebu chukua basi tuone ukiwa umepiga uzi.
Sawa. Oya, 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 oya.
Maana kama unaweza kuonea mashabiki wa Yanga.
Mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka hapa Jangwani, Dar es Salaam, majira ya saa 3 hivi usiku, na hivi ndivyo hali ilivyo eneo hili. Mashabiki wa Young Africans wamefurika kweli kweli mara baada ya utambulisho wa jezi zao mpya kwa msimu wa 24 na 25. Wananchi wamefika hapa kwa wingi kabisa kuhakikisha wanajipatia jezi zao za msimu mpya, na hivi ndivyo hali ilivyo. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, na hapa ndivyo kama ambavyo unaona upatikanaji wa jezi ukiwa unaendelea katika eneo hili. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanapata nakala yao ama wanapata nafasi ya kuvaa uzi mpya wa Young Africans kuelekea msimu ujao wa 24 25. Ni majira ya usiku yanayokaribia saa 4 hivi, lakini hali ni kama ambavyo unaiona. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki ni wengi kweli kweli. Kumbukwe uzi huu umetolewa exclusive kabisa na Young Africans kuelekea msimu mpya ambapo kuna jezi tatu. Jezi ya kijani ikiwa ndio jezi ya nyumbani, jezi ya njano ikiwa ni jezi ya ugenini na jezi ya dark blue ama nyeusi ikiwa ndio third kit yao. Na kama ambavyo unaona mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, mashabiki ni wengi wa kumwaga kutokea hapa Jangwani, Dar es Salaam. Young Africans wamezindua jezi mpya kwa msimu huu wa 24 25. Mashabiki ni wengi na mashabiki wengi pia wanaendelea kufika eneo hili kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia ya Young Africans katika kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 24 25. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, ni wa kumwaga hapa Jangwani katika kuhakikisha wanapata nyuzi mpya kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wamefika kwa wingi hapa katika viwanja vya Jangwani kupata nakala ya jezi zao mpya za msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 24 25. Kama ambavyo unaona Mashabiki wamekuja kwa wingi kweli kweli, wakiwa wanaendelea kupata huduma ya kununua jezi zao mpya kuelekea msimu wa ligi kuu 24-25. Ni mashabiki wengi kweli kweli ambao wamejitokeza eneo hili, watu wote wakiwa ni sehemu ya wale ambao wanataka historia ya kuwa miongoni mwa mashabiki wa kwanza kabisa kuvaa jezi mpya kuelekea msimu huo wa 24-25. Hivi ndivyo hali ilivyo. Kumbukwe Young Africans leo wamezindua jezi zao mpya kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 24-25, ambapo wamezindua jezi za aina tatu: jezi ya kijani, jezi ya nyumbani kwa maana ya home kit, lakini pia wamezindua jezi ya njano, jezi ya away kwa maana ya ugenini, lakini pia wamezindua third kit kwa maana ya jezi ya mitoko mingine mbalimbali, jezi ya tatu kwa ajili ya mazingira yatakayolazimisha jezi hiyo kutumika. Na Sheria Ngowi ndiye mbunifu wa jezi hizi za Young Africans, na amekuwa na wakati mzuri na Young Africans tangu ambavyo ameanza kutoa huduma hiyo ya kubuni jezi hizo mpya za Young Africans. Young Africans wamekuwa wakivutiwa sana na ubunifu wa Sheria Ngoi. Hivi ndivyo hali ilivyo kutoka hapa maeneo ya Jangwani, Dar es Salaam, ambapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kabisa kuhakikisha wanaendelea kupata nyuzi mpya kuelekea msimu ujao 24-25. Ni mafuriko unaweza ukasema hivyo hapa katika viunga vya Jangwani, mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha wanapata jezi hizo mpya za msimu ujao wa 24-25. Ni Young Africans na uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa 24-25 katika viunga hivi vya Jangwani hapa Dar es Salaam. Kiambiwa wananchi hawana jambo dogo, ndio hii sasa. Mafuriko Jangwani, wakiwa wamefika hapa wananchi kujipatia jezi. Na hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wamefika kwa wingi hapa katika viwanja vya Jangwani kupata nakala ya jezi zao mpya za msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 24-25. Kama ambavyo unaona, mashabiki wamekuja kwa wingi kweli kweli, wakiwa wanaendelea kupata huduma ya kununua jezi zao mpya kuelekea msimu wa ligi kuu 24-25. Ni mashabiki wengi kweli kweli ambao wamejitokeza eneo hili, watu wote wakiwa ni sehemu ya wale ambao wanataka historia ya kuwa miongoni mwa mashabiki wa kwanza kabisa kuvaa jezi mpya kuelekea msimu huo wa 24-25. Hivi ndivyo hali ilivyo. Kumbukwe Young Africans leo wamezindua jezi zao mpya kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 24-25, ambapo wamezindua jezi za aina tatu: jezi ya kijani, jezi ya nyumbani kwa maana ya home kit, lakini pia wamezindua jezi ya njano, jezi ya away kwa maana ya ugenini, lakini pia wamezindua third kit kwa maana ya jezi ya mitoko mingine mbalimbali, jezi ya tatu kwa ajili ya mazingira yatakayolazimisha jezi hiyo kutumika. Na Sheria Ngowi ndiye mbunifu wa jezi hizi za Young Africans, na amekuwa na wakati mzuri na Young Africans tangu ambavyo ameanza kutoa huduma hiyo ya kubuni jezi hizo mpya za Young Africans. Young Africans wamekuwa wakivutiwa sana na ubunifu wa Sheria Ngoi. Hivi ndivyo hali ilivyo kutoka hapa maeneo ya Jangwani, Dar es Salaam, ambapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kabisa kuhakikisha wanaendelea kupata nyuzi mpya kuelekea msimu ujao 24-25. Ni mafuriko unaweza ukasema hivyo hapa katika viunga vya Jangwani, mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha wanapata jezi hizo mpya za msimu ujao wa 24-25. Ni Young Africans na uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa 24-25 katika viunga hivi vya Jangwani hapa Dar es Salaam. Kiambiwa wananchi hawana jambo dogo, ndio hii sasa. Mafuriko Jangwani, wakiwa wamefika hapa wananchi kujipatia jezi.